Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Umeona makala makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii, ndugu zanguni. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya mno Tanzania hii, nitawakumbusha, na sio Waarabu rangi kama wa Belouizdad, ni Waarabu kweli. Tumemfunga Al Ahly hapa mara mbili back to back, moja bila moja bila. Simba Sports Club tumemfunga Wydad Casablanca, bingwa namba 2 barani Afrika, timu ya pili kwa bora barani Afrika, amekufa 2-1 pale Wydad Casablanca. Tumemfunga RS Berkane mpaka akachanganyikiwa akaingia uwanjani kupigana. Simba Sports Club bingwa Afrika huyo amepasuka Benjamin Mkapa hapo. Nyinyi mbona mwambii watu kama Simba tushafanya maajabu nchi hii? Simba Sports Club tushamnyoa El Merreikh Benjamin Mkapa bao tatu kavu Benjamin Mkapa hapo. Atuambia sisi Waarabu. Simba Sports Club tumeshamfunga JS Saoura bao tatu Benjamin Mkapa hapo. Na hii sio rekodi ya zamani, nyie wote mlikuwa mmeshazaliwa. Sasa anapotokea mtu anasema tukajifunze, tujifunze kwa nani? Tumeshafunga Waarabu 7 hapa Tanzania, wameshapasuka vibaya mno Waarabu Benjamin Mkapa, hawatamani kuja Benjamin, na sio Waarabu wanajikusanya kusanya kama Belouizdad. Mwarabu Al Ahly ameshapasuka hapo. Simba Sports Club tumemvua ubingwa hapo. Zamalek hiyo ya zamani hamwijui, lakini nawakumbusha tu ndugu zanguni, kwenye hii nchi Simba Sports Club hatuna cha kujifunza kwa yeyote yule.